Somee dada yetu Deaconess, tusomee Wakorintho wa kwanza kifungu cha 13 kuanzia mstari wa kwanza. Leo nataka kuongelelea kuhusu upendo. Upendo. Kama ulikuwa unaandika message yako, andika upendo. Nataka kuongelelea kuhusu upendo.
Wakorintho wa kwanza kifungu cha 13 kuanzia mstari wa kwanza.
Yeah.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika,
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika,
kama sina upendo,
kama sina upendo,
nimekuwa shaba iliyo na upatu
nimekuwa shaba iliyo na upatu Uvumao.
uvumao. Mstari wa pili.
Yeah.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuihamisha milima, na kama sina upendo, si kitu mimi.
Yes. Amen. Achia hapo. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. If I speak in tongues of men and of angels, but have no love, I am noisy, gong or clanging cymbal. Yaani kimkebe tu. Bwana Yesu asifiwe. Nijaposema kwa lugha, wale wanaongea na lugha rima za talamo lepribazeti, wale wanaongea na lugha. Kuna watu wamebarikiwa na lugha. Maandiko inasema ya kwamba nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Unajua kuna lugha za wanadamu na malaika. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati kanisa, wakati wa Pentekosto, Biblia inasema wakasikika wakinena na lugha za mataifa yote, wakasikika wakinena Kiebrania, not Kiebrania, Kiarabu, wakasikika wakiongea lugha za tofauti tofauti. Na kuna lugha za malaika sasa zile hazieleweki. Kuna ndimi, watu wamebarikiwa na ndimi za malaika. Wengine wanaongea, wanaweza ongea Kifrench na akijui, lakini katika maombi kama kuna kuja wa French ama wa Faransa watasikia unaongea Kifaransa. Kama kutakuja Waebrania watasikia leo huyu jamaa anaongea. Hata Wahindi kuna wahubiri wanaongea na lugha za Kihindi, lakini sasa maandiko inasema nitaongea na lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo mimi si kitu. Ni kama nini? Rudia mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika,
Za wanadamu na malaika, kama sina upendo,
kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao.
nimekuwa shaba iliyo na upato uvumao.
Uvumao.
Nimekuwa tu mkebe inayopiga kelele kuvuma. Nimekuwa shaba, mimi si kitu. Kanisa linaongea na lugha, wahubiri wanaongea na lugha, lakini maandiko inasema tutake sana, hata ukiongea na lugha utafute upendo. Ni kwa maana upendo ndio kitu ya muhimu. Upendo ndio imekosekana kwa kanisa. Paulo akaona hii kanisa ya Wakorintho ilikuwa inaongea na lugha. Kuna watu wamebarikiwa kuongea na lugha, lakini akasema kama hawana upendo ni bure. Mstari wa pili, soma.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza milima, kama sina upendo, si kitu mimi.
Kuhamisha milima, Si kitu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote. Kuna manabii hata mkikutana ili atakwambia umekula kidheri na ulikaanga hiyo kidheri na kitunguu na dania.
Anakueleza kila kitu, anajua siri zote. Nabii anajua vitu zote. Kuna watu akija hapa hatawaambia kila mtu, wewe shida yako ni hii na hii. Maandiko inasema Paulo akaona hii kanisa wa Korintho ni kama hii kanisa yetu, ilikuwa na roho ya unabii, ilikuwa inajua siri na maarifa. Yaani unajua mambo ya Mungu. Pasa akihubiri, kuna watu huwa wana kanisa nilielewa ilikuwa pasa akihubiri, unasikia leo hakuwa kwa anga, unasikia kanisa hiyo ilikuwa ya ajabu, ilikuwa inapima hata bishop akitoka Amerika, wanasema bishop hana kitu, kiliisha. Sijui walikuwa wanapima aje. Kulikuwa wandanda, ukipigwa press unasikia huyo ndanda leo ametukongesha misitu, watu kimejeirekani, ametukongesha kichaka. Yaani wanapima, wanajua mhubiri leo alikuwa kwa roho ama kwa mwili. Lakini maandiko inasema hata kama unajua siri hizo zote na wewe ni nabii na uko na roho ya unabii na unajua kupambanua vitu, kama hauna upendo wewe si mimi si. Sema Bwana nisaidie nikuwe na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Twende mstari wa 3.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu nijiungue moto,
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini,
tena nikitoa mwili wangu niungue moto,
tena nikitoa mwili wangu niungue moto,
kama sina upendo
kama sina upendo hainifaidii kitu.
hainifaidii kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Tena nikitoa mali zangu, kuna watu wanatoa mali zao, anasema natoa mahindi yangu gunia 20 ipewe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia wahubiri wengi akisema mimi nililima eka 20 nikatoa hiyo mahindi yote ikakuliwa nikapeana washirika wangu. Sijui wewe umepeana nini? Sijui umetoa nini? Maandiko inasema if I give away all I have and if I deliver half my body to be burnt, but I have not loved love, I gain nothing. Hebu rudia tena.
Mstari wa 3.
3.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu.
Hainifaidii kitu. Nilikuwa nataka hiyo neno, hainifaidii kitu. Mkristo akitoa mali yake yote kama hana upendo, Anania akauza kichaka, alikosa upendo, kwa maana upendo haudanganyi. Bwana Yesu asifiwe. Upendo una nini? Tutaona hapo chini upendo.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Upendo uvumilia,
Upendo uvumilia,
ufadhili, upendo hauhusudu,
ufadhili, upendo hausudu,
upendo haukabari,
upendo hautakabari, haujivuni,
haujivuni, haukosi kuwa na adabu,
haukosi kuwa na adabu,
hautafuti mambo yake,
hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya,
hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahi udhalimu,
haufurahii udhalimu,
bali hufurahia pamoja na kweli.
bali hufurahia pamoja na kweli. Umeona hiyo kweli kweli. Judas, not Judas, Anania na Safira walikosa upendo, kwa maana where there is love there is truth. Praise be to God. Bali kuna upendo kuna Mstari wa 4.
Kweli.
Love is patient and love and kind. Love does not envy or boast. It is not arrogant or rude. It does not Insists on its own way. It is not irritable or resentful. Resentful. It does not rejoice at wrongdoing, but rejoice with the truth. Bwana Yesu asifiwe. Hata mstari wa 4 usome kitu kimoja kwa moja.
Mstari wa 4. Upendo huvumilia.
Ngojea hapo. Upendo ufanye nini?
Huvumilia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uko na uvumilivu? Kama una uvumilivu, jua hauna upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kama sina uvumilivu, nijue sina upendo. Hiyo inanigusa, kuvumilia. Unajua sometimes mambo inatendekanga, unapata hata sisi wahubiri hatuna uvumilivu, huwezi vumilia. Kanisa kama hii unapata tu inakula rent, saa ingine washirika hata hawashikanishi, hakuna kitu mhubiri anapata. Yaani unapata tu kama ni kuulizwa, unaweza funga tu na kufuli kubwa na uende sana, lakini kama uko na upendo utakuwa na tunda la uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya nini?
Vumilia.
Utavumilia. Na wewe pia kama uko na upendo na Mungu, ukwaswa na mhubiri, utavumilia kwa kanisa, hautatoka. Watu wengi huwa avumilii, mimi alihubiriwa na pasta na akatajwa jina, kwa maana hana upendo kwa ule pasta ama hana upendo wa Mungu. Unajua upendo, unapenda mtu hata kama hapendeki. Bwana Yesu asifiwe. Bible says in John chapter 3 verse 16, so that God loved the world, he gave his begotten Son, so that whosoever believing on him, he may have everlasting life. He loved the world. Mungu anapenda, Mungu anaona bangi, Mungu anaona watu wanavuta sigara, Mungu anaona watu wanavuta bangi, lakini hayo yote akapenda ulimwengu. Ulimwengu ukiwa upendeki, Mungu akapenda. Haya, twende namba 2.
Ufadhili.
Ufadhili. Yaani upendo, ufadhili. Neno fadhili ni kind. Bwana Yesu asifiwe. Kind. So kind. Ukisikia mtu akikwambia you are so kind, yaani wewe unafadhili, yaani unahurumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Na sasa hapa sioni uzuri wa kukaa hapa kuwa na kanisa tuende, but because jina yako kukumbushe Angela. Angela, kwa maana napenda Angela ikose kutoka hapa kwale. Unajua unaweza kaa eneo useme nitahama niende Mlolongo ama nihama niende Kitengela. But because you have kind as a man of God, unauliza na Angela ataenda kanisa wapi? Juu Angela hapa anajua tu God's house of Deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kama ukiwa na kind, mimi wale hii pipeline nimehubiri na kite, wakati mwingine nasikia kuchoka, naangalia naona Ndanu na Eunice, nasema nikitoka tu niende, hawa washirika wataenda wapi? Ile kind, ile kind. Nauliza naenda James ya kwamba ana ndugu yake anapiga kibu. Yes, nitaenda. Si wahubiri wao wanaenda. Nilikuwa naambiwa hata hapo kwenu ule pasta sijui kula ameenda. Mhubiri uko na cha. Kama leo hii nimefanya mahesabu. Nikasema nibebe hizi vitu na lori niende kabisa nitembee. Nasikia kama si kind naweza enda. Because unaona tu hata mcheza keyboard. Jana tulikuwa naye nitakuja hataki. Hujui ni nini shetani amemwambia. Mwingine niko mgonjwa na najua hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kama si kind, kama si what. Nanu rudia hiyo Ni
Ufadhili.
ufadhili. Kizungu ni kind. Karibu sana kijana. Kama si kind, kijana amekuja leo jina eh? Meshak. Meshak akija baada ya tuko, nasema Meshak atakuja. Hata ingawa mambo si mazuri, ni magumu, nasikia kutoroka, lakini because I have patience, niko na uvumilivu, and also I have kind. Mzungu akikwambia you are so kind and caring. Caring and kind zinaandamana. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God.
Amen.
Na Mungu anasema naweza enda hata mbali kama huko Mombasa, Kilifi, nifungue kanisa huko ama na huko Mtwapa. Nauliza na Susan ataenda kanisa wapi? Na Emmanuel. Mama yake anaweza jiombea, lakini hawa watoto wataenda wapi? Na kuwa na kind. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Do you understand what is kind? Fadhili. Endelea.
Upendo hauhusudu.
Upendo au sundu. Hiyo neno wasomi wale wako university, Emmanuel na Mesha, hiyo neno inasema nini? Mstari wa 6, wa 4, wa 5, ya wa 4, mstari wa 4.
Upendo hautakabari.
Rudia hapo, hausundu.
Upendo hauhusudu.
Hiyo neno ni gani? Hausundu. Na ile Biblia ingine yangu ilikuwa inaeleza Kiswahili ingine. Hausundu, haukunywa uji, usu. Bwana Yesu asifiwe. Love does not heavy or boost, hausundi, hauchoki. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Upendo hautakabari.
Upendo hautakabari.
Haujivuni.
It does not arrogant. Arrogant, matuta. Bwana Yesu asifiwe. Upendo au takaba. Yaani upendo, ukiwa na upendo you will not be arrogant. Nasikia hapa za mmoja anasema arrogant, matuta. Ukiwa na upendo hautaona watu ni matuta, hautaona watu ni bure. You will love each and every one. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Mungu atakusaidia. Kupenda si rahisi. Lazima uondoe ho arrogant, uondoe hiyo arrogant. Sasa umeelewa, hautabakari. Arrogant ni mtu ajali. Bwana Yesu asifiwe, si ni kweli? Mtu arrogant ajali. Baba arrogant anajali watoto. Wanaenda shule ama waendi, shauri yao wasome. Mimi kwanza anawaambia mimi si kusoma, na anatoka anaenda. Huyo ni mtu arrogant. Lakini mtu ambao si arrogant lazima atakubaliana na hali na atafute suluhisho. Mungu atusaidie. Hebu uliza mtu, wewe ni arrogant, wewe ni unatabakari ama utabakari? Endelea. Haufanyi nini?
Haujivuni.
Haujivuni. Hiyo ni neno unaielewa. Upendo hauji. Kama si mimi huyo pastor angeenda hiyo kanisa, mimi ndio wa praise and worship. Hiyo kanisa mimi ndio nafungana. Kuna mama amekuja hapa nimuombee. Kaniambia ile kanisa ilikuwa na ilitolewa unabii, mimi ndio nyota yangu inatumika hiyo kanisa. Nikajua hapa kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi siwezi kujivuna, naweza kufa leo, ndiye mtu achukue hii ngozi auze Deliverance aendeshe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Awandikoleze achukue aendeshe. Mesha amalize shule aseme na mimi nitaendelesha hii maono. Haujivuni. Sitajivuna kwa chochote. Usijivune. Usifanye nini? Endelea mstari wa 5.
Haukosi kuwa na adabu.
Haukosi kuwa na nini?
Na adabu.
Ukiwa na upendo lazima uwe na adabu. Ukuwe na nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na upendo lazima ukuwe na adabu. Praise be to God. Ukiwa na upendo, you must have discipline. Kwa hivyo discipline inazaliwa na upendo. Hata kule shule wanafunzi wanatakikana wakuwe na discipline. Kwa hivyo wakikosa love, they will not have. If you love your teacher, if you love your principal, kwa wale wako shule kama Imani, you will obey, you will have discipline. But if you do not love your school, you do not love what you are doing in school, you do not love your teacher, akija kusomesha, you will not have discipline. Do you understand? If you do not have love to me, you will not have discipline to me. You will talk the way you want. Praise be to God. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo upendo unazaa vitu mingi. Endelea.
Hautafuti mambo yake.
Hautafuti mambo yake. Ukiwa na upendo hautatafuta mambo yako. Tulipoanza kuhubiri na wahubiri, tulifika mahali juu hawana upendo, wakafanya kanisa kampuni yao, wakafanya kanisa kampuni yao. Mmoja nilikuwa naye ni ndugu yangu, akaniambia enda ukaombe Mungu. Mimi niliomba nikabarikiwa. Na mimi tulikuwa na kesha zote namchezea gitaa, nacheza keyboard. So ananiambia niende nikatafute Mungu wapi kama nilimsaidia kutafuta. Siku moja nilikuwa kwa kanisa moja pale town nikitumika pale, lakini nilikuwa kwa mshahara. Nikaendea ule mhubiri nikamwambia, ile pesa unanipatia ama ile msaada unanipea haifiki tarehe 5 inaisha, hata sina tiketi ya kuja hapa town. Huyo mhubiri tu hakuwa na upendo, ni kama kampuni. Aliniambia, na tuko kwa ofisi, akaniambia watu wa mjengo wanalipa 300. Nikamwambia baba, hatufanyi mjengo, we are serving God. Na kama uko na upendo unaweza ona kabisa kutoka leo kwenda town 50, wakati kuna mvua inapanda. So kwanza unitengee fare na alafu unitengee pesa ya kulipa nyumba yangu na chakula, ili nisikuwe na stress tukiabudu Mungu. Nauliza, nahubiri, nitaenda kwa nyumba na nini na sina fare, ama fare niko nayo haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia wewe enda, watu wa mjengo wanalipa 300, mimi nawalipa sijui nilikuwa nalipa 10,000, sijui kwa mwezi ni pesa ngapi, si ndio 300 tu na shilingi 3. Bwana Yesu asifiwe. 300 na shilingi 3. Nikamwambia mtu wa Mungu, siku ile utaniona, jua nimechoka na nimeshindwa, nimeshindwa tu. Nikatoka kwa ofisi yake nikaenda. Hapa tumeona ukiwa na upendo hautatafuta mambo yako, hautatafuta mambo. Kama wewe ni pasta, utajali watu. Kanisa ikiinuka, utajali watu, utajali watu.
Kuna mama amekuja hapa, huyo tu nimesema, akaniambia walichanga, walikuwa yeye ndiye secretary na treasurer, wako na akaunti ya kanisa na bwana ya huyo pasta, bwana ya huyo pasta, pasta ni mama, na wakacha kanisa ikawa imechanga kwa kipindi cha miaka 7 milioni 3, na sasa wale wakatoka kwa kanisa, akawatafuta waweke saini, watoe pesa, wakatransfer ile pesa yote kwa pasta, kwa akaunti ya pasta. Nikamuuliza na aliwapea kitu? Hakutupea hata sumuni, hata karibu ya chapati. Yaani mkaa na mtu miaka 7 Redemptor na apate milioni 3, na hata biashara yako ni ya shilingi 2, anafaa kuambie chukua hii 30,000, chukua hii 100, 100,000, ongeza biashara. Kama atafuti yake, lakini kama anatafuta yake utatoka mikono na kwanza akulaani, sema utaona amani. Wahubiri wengi wanalaani watu. Mungu atusaidie, Mungu afanye nini? Endelea.
Hauoni uchungu,
Hauoni uchungu.
hauhesabu mabaya.
Turudi hapo, hauoni nini?
Uchungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiona uchungu unamaliza uchungu. Maandiko inasema usikasirike siku mzima, jua lisitue ukiwa umekasirika. Kwa hivyo kama uko na upendo hautaona uchungu, utakasirishwa, lakini hautakasirika, hautakuwa na uchungu ama bitterness. May God help us. If you have love, people they will offend you, but you will never have bitterness because you have love. That's why God, tulisikia mhubiri mmoja akisema ningekuwa Mungu ningefungulia mito iwabebe. Sijui ni mito. Ningetoa mlima ipige Nairobi yote. Lakini Mungu, he is so kind. Mungu haoni uchungu. Haoni nini? He does not rejoice at wrongdoing. Hapana. Sio hapo, ni hapo juu. Haoni uchungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Endelea.
Hauhesabu mabaya.
Hauhesabu nini?
Mabaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza wamama ndio wanahesabiana. 2011 ulinikosea. Tukiwa tumesema pesa ukachukua ukakula. 2013 ulikunywa uji ya mtoto. Si wamama wako na memory ya kukumbuka, si ni kweli? Si ni kweli? Maandiko inasema if you have love, hautahesabu nini?
Mabaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
James uza pasa alinikwaza, hautahesabu. Si ni kweli? If you have love, hautahesabu fulani amenikosea. Ndio Petro wakauliza Yesu, tumsamehe mtu mara ngapi? Akawaambia mara saba mara 70. Hiyo ni mara ngapi? 7 times 7. Eh? Eh? 490. Kumsamehe mtu 490, si utasahau? Huyu mwanafunzi amenikosea wapi? Juzi amechukua sahani yangu amekula. Bwana Yesu asifiwe. Najua shule kuna hiyo. Sasa Yesu anasema forgive 7 times 7 490. Kwa hivyo utasahau. Yesu alitaka wasahau. Na kwa njia nyingine alikuwa anawaambia upendo hauhesabu mabaya. Kama ulikuwa umehesabu mambo, siondoe tu ili uone Mungu. Mstari wa 6.
Haufurahii udhalimu,
Haufurahii udhalimu.
Bali hufurahia pamoja na kweli.
Kufurahia pamoja na kweli. Na hiyo ndio kitu kinasumbua watu. Watu wengi wakifurahia, alikuwa anajiona, hiyo biashara yake imeanguka. Sasa watu wakikosa upendo hata kwa kanisa, utapata mama fulani alikuwa cheerleader anatulingia, akisimama na ile kiatu, bwana yake amefutwa kazi. Tutaona sasa, si watu wako hivyo kanisani. Hiyo ni vitu tumeona na tumesikia. Bwana Yesu asifiwe. Huku kwa maploti, huku kwa marafiki, kazi imeisha, amefutwa. Sasa ukiwa na upendo hautafurahia udhalimu. Na praise be to God. Rudia tena,
Haufurahii udhalimu,
hautafurahia udhalimu,
bali utafurahia pamoja na kweli.
utafurahia pamoja na kweli. Yaani utafurahia pamoja na kweli, utafurahia yale mambo ya kufurahiwa, hautafurahia mabaya. Kuna watu wanafurahia. Siku moja niliona pasa kanisa tuliolelewa kuwa na mapasa watatu. Sasa nikaona pasa mmoja mtiti namjua, anakuja akifurahia, anatuambia kwa nani stop imelipuka, imelipuka ikawachoma. We, mimi nilikuwa nimeokoka niko na miezi 3. Nikauliza, we, sasa huku ndio nimekuja. Mungu atusaidie tusifurahie watu wakitendewa mabaya, hata kama ni adui wako. Maandiko inasema penda hata adui yako. Praise be to God. Penda hata adui. Najua ni ngumu sana mtu aliyekukosea umpende. Hata mimi Mungu anisaidie. Lakini maandiko yanasema upendo haufurahii udhalimu. Unafurahia pamoja na kweli. Mungu atusaidie. Praise be to God. Ambia mtu Mungu atusaidie. Unajua watu wamezoea power, naona nyota yako inaenda kung'aa. Lakini lazima tu. Leo kuna mhubiri nimeona akisema kitambo watu hawakuombea maadui. Nimemsikiza tu asubuhi vile nimeamka nikapata mhubiri ni mzee sana hata sijawahi mjua. Nikampata akihubiri mahali akasema kitambo watu hawakufunga siku 40, hawakuwa na siku 40 za fire. Sasa hivi tuko na siku 40 revival ya fire kanisani tukiomba. Lakini akasema hakuna kitu inatendeka. Akasema kitambo wangeomba siku 3 miujiza ingetendeka. Akasema kwa nini? Watu wamejawa na madhambi, wamejawa na kulipisha, wanafurahia kwa mabaya. Unapata kanisa ya leo inaombea, tunaombea wachawi wakufe. Akasema wao 70s, 1970 kanisa la wokovu haikuombea watu wakufe. Ilihubiri love. Lakini sasa imegeuzwa. Unapata hata tukihubiriwa leo, kesho unatupata mahali. Kuna mapasa wawili waliungana kuombea mtoto wangu Faith. Na pasa moja ameoa kazini yangu, mwingine alikuwa rafiki yangu. Niliwalea. Sio moja akaja akaniambia tulishikana tuombee Faith asisome. Leo hii ndoa zao zimeisha, watoto wao wametamalakana. Kwa nini? Mungu akanifunulia juzi walipigwa na mafuta. Utaendaje kuombea mtu wa Mungu? Hata leo kama kuna mtu ananiombeaga sitamuuliza. Siku moja Mungu ataonana naye. Usiulize mtu wewe tafuta Mungu. Tafuta Mungu. Utafute huyo baza aliyenieleza, nikamuuliza, na sasa mliombaje? Mmeokoka kweli? Kama mtaenda muinue mikono mlilaani, na mimi pia niko pale nikiomba. Hapana, niliacha kukuombea kwa maana naweza kukuumiza. Na kumuuliza utaniumizaje? James ananiumiza. James unaniumiza. Redempta unaniumiza. Ukianza kuomba utaniumiza. Kuna kuanga kitu level. Bwana Yesu asifiwe. Level. Sasa nikawaambia wewe umechanganyika. Na mimi si kuongea, nikaenda na tukaachana. Alienda huyo kazini yangu, wakapigana wakaachana.
Akaenda kwao Kitui, kazini yangu akaenda kwetu Mwea. Huyo mwingine juzi ameniambia niko Mombasa, nilienda Mombasa mwezi wa 11, bibi nileta kisirani na mimi nikaenda. Nikiwa naomba Mungu akaniambia hawa watu wakati waliotokwa na upendo wakakuombea mabaya, iliwarundia. Wewe hukuwalaani, lakini iliwarundia. Hata leo nawapenda, tunaongea, lakini nashindwa itakuwaje hati muende kikundi ya wamama kuombea mama fulani, damu itawezekana? Na hiyo ndio imejaa kwa kanisa, watu wanaungana, tuombee mama fulani, anaturingia na hiyo nguo zake anavaa, tumuombee sifilisiki. Kwanza hii makanisa ya maporini, hii makanisa ya mavitambaa yellow na green iko na mambo mengi sana. Utawapata tu wanalaani watu. Maandiko inasema upendo hausudu na uhesabu, yaani upendo haufurahii na mabaya, haufurahii udhalimu, na unafurahia pamoja na kweli. Praise be to God. Mungu atusaidie. Tuteremke hapo chini, tuteremke 7.
Huvumilia yote, huamini yote,
Kuvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote.
hutumaini yote, hustahimili yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uamini yote, uvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, kustahimili yote. Ukiwa na upendo unavumilia mambo yote utapitia. Unasikianga watu wanasema sasa imefika mwisho. Hiyo maombi tumeomba, tumeomba, hakuna kitu kitatendeka, mimi imefika mwisho. Wewe kama unaombea mtu akwambie hivyo, inamaanisha nangaje? Au unamwambia haya basi tuachane naye. Wewe tu umefika mwisho, enda mahali unaendanga ukifika mwisho. Lakini kama umeokoka, hata upitia hali gani utavumilia. Hautasema umefika mwisho juu uko na love of God. Vile Mungu anatuvumilia. Kwani mimi nauliza, mtoto mdogo si wewe unamvumilia? Sisi zote tumekuwa watoto. Mtoto, kuna wakati mke wangu angenipea mtoto kama hajafungwa nguo, kaa hivi, mtoto akububulie suti yako yote, hautatupa huyo mtoto. Si ni ukweli? Wale wazazi wanajua, si ni ukweli? Najua hii mnajiona wayangwana, tumefanyia mambo hatukutupi. Katoro kadogo kwanza kakiwa na meno kanaara jelo, lakini mama anashika tu, si ni kweli? Sasa hiyo mimi mzee alikuwa anakula ugali, atapike asitapike, nitavumilia kulea mtoto, si ni ukweli? Sasa Mungu anatuvumilia, tunamvumilia, tunamwaria, na Mungu anatuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi pia anatuambia tuvumilie yote, uamini yote. Upendo unaamini, utumaini, unakuwa na matumaini kwa kila jambo. Mimi niko na tumaini Mungu atanibariki, niko na imani nitabarikiwa tu, hata kama nikiamuka nipate sina pesa nishinde. Kuna siku nimetoka huko kwetu kwenda mlimani na miguu, sikuwa na pesa. Navumilia tu, naamini tu, jioni Mungu anatenda muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani anajaribu kuniambia we, Mungu ameanza kukutesa. Mungu ameanza kukutesa. Bwana Yesu asifiwe. Kunao mambo matatu: uvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote. Ya nne, kustahimili. Kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie. Soma mstari wa 8.
Upendo haupungui neno wakati wowote,
Upendo haufungui neno wakati wowote.
bali ikiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma,
Yakiwapo maarifa.
yatabatilika. Maana tunafahamu kwa sehemu.
Ngoja kwanza. Upendo haufungui neno wakati wowote. Ukiwa na upendo hautafungukiwa na neno ya Mungu, bali ukiwepo unabii utabadilika. Manabii hubadilika, wanatabiri uongo. Sikiwapo lugha zinakoma. Watu walikuwa wanaongea na lugha zinakoma, wanaacha kuongea na tongues. Yakiwepo maarifa yatabadilika. Watu walikuwa na maarifa, ile knowledge ya kuelewa vitu. Manabii anaonyeshwa knowledge inabadilika, lakini upendo haufungui neno wakati wowote. Kwa hivyo kama unataka, usitamani ukuwe nabii, usitamani ukuwe mtu wa kuongea na tongues, tamani kuwa na upendo wa Mungu, kwa maana upendo haufungukiwi, haufungui neno wakati wote. That's why the Bible says God loves the world. He gave his only son. Akatoa because of love. Si kwa maana Mungu ako na lugha, si kwa maana Mungu alikuwa nabii. Mungu alikuwa na upendo. Akatupenda, akatoa mwana wake. Bwana Yesu asifiwe. So the greatest things is the love. Tuendelee mstari wa 9.
9. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu,
Kwa maana tunafahamu kwa
sehemu, tunafanya unabii kwa sehemu,
tunafanya unabii kwa sehemu,
lakini ijapo ile iliyo kamili,
lakini iwapo ile iliyo kamili
iliyo kwa sehemu itabatilika.
Iliyo kwa sehemu itabadilika, itabatilika. Endelea mstari wa 11.
Nilipokuwa mtoto mchanga,
Nilipokuwa mtoto mchanga,
nalisema kama mtoto mchanga,
nalisema kama mtoto mchanga,
nilipofahamu
nalifahamu,
nalifahamu kama mtoto mchanga,
nalifahamu kama mtoto mchanga,
nalifikiri kama mtoto mchanga.
nalifikiri kama mtoto mchanga.
Na tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabadilisha mambo ya kitoto.
Nimeyabadilisha mambo ya kitoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapo imeongea maunabii kuwa itabadilika, mambo itabadilika. 11 anasema nilipokuwa mtoto mchanga nilisema kama mtoto mchanga, nilifahamu kama mtoto mchanga, nilifikiri kama mtoto mchanga. Unajua mtoto mchanga huwa anaona mama yake ako na pesa, hata wakipitia mahali switi, patie switi ile ya mti na mama yake hana pesa, mtoto atalia. Wale wako na watoto wanajua, ukitembea na mtoto hii pipeline bila pesa, ataona sambusa hataki, aende aone switi ya mti hataki. Ndio jana nikapata wamama mahali wakisema, huyu mtoto wangu akiwa na njaa, haki kama una kakitu umejipatia utaona aibu, atalia huku njiani mote. Hao watu wa kuuza shika, hawajui wewe hauna kitu. Sasa Paulo anasema nilipokuwa mtoto nilifikiri kama mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Lakini nilipokomaa niliyabadilisha. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabadilisha mambo ya kitoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio naona wanafunzi wengi hawa tunasomesha huwa hata wakifanya strike hawajui mama yake ndio atalipa pesa, na akitoka nyumbani alisikia mzazi akisema hata school fees sijui itatoka wapi, lakini anaenda ndio wakiendea mafuta ya taa ya kuchoma ndio wa kwanza, kwa maana ako na utoto. Siku ile anatoka shule akanyange hapa nchi kavu na akuwe na kitambulisho, aende Australia kutafuta kazi.
Akirudi ndio anajua kweli, kumbe mimi nilikuwa nakosea nilipokuwa mtoto, singefanya mambo zingine. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Jina la Bwana lipewe sifa. Naongea ukweli. Sima hiyo ya huko kidogo. Praise be to God. Tumefika mstari wa 12, tusomee wa 12.
Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo,
Wakati wa sasa tunaona kwa kioo
kwa jinsi ya fumbo.
kwa jinsi ya fumbo.
Wakati ule tutaona uso kwa uso.
Wakati ule tutaona uso kwa uso.
Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu,
Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu.
wakati ule nitajua sana kama mimi nami nilivyojuliwa sana.
Endelea mstari wa 13.
Basi sasa inadumu imani,
Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu.
tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Na katika hayo lililo kuu ni kuna mambo mangapi?
Upendo.
Mambo ya kioo. Ndiko inasema sasa tunaona kwa kioo. Yaani tunaambiwa kuna mbingu, ni kama tuko kwa kioo. Lakini kuna wakati itafika tuende mbinguni, uone mbingu ndio zile barabara za dhahabu, uone Mungu ndio huyu. Saa hii tu unaamini Mungu wako juu ya upendo. Maandiko yanasema kama upendi ndugu yako unaomuona, hauwezi kumpenda Mungu, kwa maana Mungu haonekani, lakini Mungu ni upendo. So maandiko yanasema, nikimalizia, tunamalizia hapo, siendelee. Tuingie worship. Maandiko inasema nini? Maandiko inasema basi sasa inadumu imani. Inadumu nini? Imani, tumaini na upendo. Haya matatu, katika hayo lililo kuu ni upendo. Kwa hivyo katika imani yetu, katika wokovu wetu, jambo lililo kuu ni upendo. Ndio katika sheria 10 inasemekana penda jirani yako kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Na katika hizo sheria ikaambiwa ile kuu ni upendo. Sasa hapa church, let us try to get love. If you will have love, you will abide in truth. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie kwa ibada nyingine sasa.